Tabora, karibu Toronto.
Akizungumza kufanyika kwa maonesho haya ya kanda ya Magharibi, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani amesema lengo kuu ni kuongeza thamani pamoja na kupatiwa masoko ya uhakika, huku akibainisha tija ya maonesho haya kwa wakulima.
Lengo la maonyesho ya Nane Nane ni kusambaza teknolojia bora za kilimo, mifugo na uvuvi kwa wakulima, wafugaji na wavuvi ili kuchangia kikamilifu katika kilimo, ufugaji na uvuvi endelevu wenye tija, lakini vile vile kupatia masoko ya uhakika na kuwawezesha kuongeza thamani ya mazao yao na kukuza biashara na uchumi. Ambapo Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa zitaanzisha vituo vya mafunzo kwa wakulima msimu wote wa mwaka. Lakini pili, vituo hivyo vitaendelea kutoa mafunzo kwa wakulima kwa kipindi chote cha mwaka mzima, na wakati huo huo kuwa sehemu ya kuzalisha mazao ya kilimo, kwa kuwa sehemu zote za maonyesho zina mashamba madogo madogo na mengine hata makubwa.
Kasimu Kawawa na Nonosiusi Nyoni ni baadhi ya wakulima walioanza kuingia kutembelea katika viwanja hivi vya maonesho. Wanaeleza tija wanayoipata kila mwaka.
Sisi kama wakulima tunafaidika sana na maonyesho haya ya Nane Nane kwa sababu yanatufundisha mambo mengi ambayo pengine semina hii kwanza ni ya bure, ambayo pengine haina gharama. Kwa hiyo gharama yako wewe ni kuja hapa na kujifunza na kwenda kufanyia kazi. Hicho ndio ambacho tunanufaika nacho. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais na viongozi wake wote ambao wanashirikiana nao kutuwezesha sisi wakulima.
Vile vile kwenye mabanda ya maonyesho kuna bidhaa mbalimbali. Tabora kama si Tabora tunalima zao kubwa ya biashara, tumbako na asali. Sawa? Mazao ya chakula ni mahindi, mpunga na hizo mbegu zote zinapatikana kwenye mabanda yetu mle. Ukienda kwenye mabanda utayapata yale hivi vifaa vyote hivyo. Kwa kweli tunajifunza hivyo.
Maonesho haya yanafanyika katika viwanja hivi vya Nane Nane vilivyopo manispaa ya Tabora kuanzia tarehe 1 na kufikia kilele chake tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na 4 Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam.
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.